Ningependa wazazi na wadau wa elimu wafahamu ni kwamba shule yetu ya Algebra tumejipanga kimkakati kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu ambayo inaendana na hali na mazingira tuliyokuwa nayo sasa. Nataka niwashawishi na niwaambie wazazi kwamba shule yetu imejipanga kutoa elimu bora kabisa ikiwemo elimu ya kompyuta, lakini pia ikiwemo elimu ya tehama kwa ujumla, kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata taaluma ambayo inaendana na mazingira. Tumeweka mkakati kwamba kijana wetu atakapomaliza kidato cha nne hapa kuanzia mwaka unaokuja, basi akijiunga kidato cha kwanza mpaka anapomaliza kidato cha nne awe amepata sio tu taaluma ya dini na malezi bora, lakini awe amefaulu vizuri katika masomo yake, na zaidi ya hivyo awe ni mtaalamu wa kompyuta, kwa maana ya kwamba awe amepata utaalamu huu ambao utamsaidia katika masomo yake ya baadaye. Huku mbele tunapokwenda ni kwamba elimu yetu lazima tufike mahali kama nchi, vijana wetu wafike mahali waelewe taaluma ya kompyuta, kwa sababu sasa kila kitu kinapatikana kupitia kwenye mtandao. Zaidi ya hivyo, tumekusudia pia kuanzisha mafunzo ya masomo kwa mfano ya science kama vile chemistry, biology na physics ambayo watayasoma moja kwa moja through online kupitia vipindi maalum ambavyo vitakuwa vinaendeshwa na walimu wetu hapa shuleni. Kimsingi nitumie fursa hii kuwashawishi ndugu, jamaa na wananchi kwa ujumla wawe tayari kutuletea vijana wao hasa wanaojiunga na kidato cha kwanza kuanzia mwakani, na pia wanafunzi wa kuhamia kwa kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, kidato cha tano, kwa lengo la kwamba tunawaahidi tutawapatia elimu bora na malezi bora. Wao watuletee vijana wao na sisi tunawahakikishia kwamba kupitia Algebra Islamic Seminary basi watayakuta malezi bora na ufaulu mkubwa. Msingi nadhani elimu ya mafunzo kwa amali ni mfumo ambao umekuwa introduced katika nchi yetu kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapomaliza elimu yao ya level ya sekondari waweze kujiajiri pasina kutegemea ajira ya kutoka serikalini. Sisi kama Algebra tumejipanga kuhakikisha ya kwamba elimu ya amali tunaitoa, na cha kwanza ambacho sisi tutaanza nacho ni kutoa elimu ya kompyuta ambayo itamfanya mwanafunzi aweze kuwa mtaalamu mzuri wa kompyuta na hatimaye aweze kujiajiri. Lakini cha pili ambacho tunakusudia kufanya, tunakusudia pia kuwa na program za mafunzo ya ushonaji na upishi ambayo kwa namna moja au nyingine yatawaandaa vijana wetu wasitegemee ajira moja kwa moja wanapomaliza, wawe ni wataalamu wazuri katika mambo ya kushona na wawe ni wataalamu wazuri katika mambo ya upishi na hatimaye wapate fursa ya kwenda kujiajiri. Mimi naitwa Abubakar Musa, ni meneja wa shule ya sekondari Algebra.
Ni kweli leo tumekuwepo hapa Algebra kwa ajili ya graduation ya vijana form 4. Sasa kwenye swali lako kuhusu utalii, moja katika jambo ambalo nimejifunza baada ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya utalii ni kwamba watu wengi sana, wananchi wengi sana hawajui vivutio au potential ambayo Tanzania inayo katika sekta ya utalii. Na hivi sasa katika moja ya vitu ambavyo tunafanya ni kufanya kampeni mpaka mashuleni ili watu wapate elimu na taaluma ya vituo ambavyo tulivyokuwa navyo. Hivi sasa inasemekana kwamba Tanzania ni nchi ya pili yenye vituo ambavyo ni natural kwa ajili ya utalii, vituo vya asili. Ya kwanza ni Brazil, ya pili Tanzania. Lakini ukiangalia idadi ya watalii ambao tunawapata kila mwaka ukilinganisha na vivutio vyetu havifanani. Sasa moja ya sababu ni kwamba ndani ya nchi yenyewe pia kuna uelewa mdogo. Hivi sasa tumeanzisha program inaitwa ya likizo. Wakati shule ziko likizo tunafanya kampeni. Mwaka jana tumeanza kufanya kampeni kubwa sana ya kuwahamasisha vijana ambao shule zikifungwa wakiandamana na wazazi wao au wakiwa peke yao waende kwenye vituo vyetu vya utalii, na tumeongea na wadau wenzetu hata zile bei au ada za kuingia kwenye mbuga wapunguze ili waweze kumudu gharama hizo. Lakini kama nilivyosema pale awali, jambo kubwa ambalo nataka tulifanye sasa ni kwenda mpaka kwenye mitaala.
Kwa jina naitwa Fatma Hamis Juma, nimemaliza kidato cha nne katika shule ya Algebra Islamic Seminary School. Niko hapa mbele yenu kuonyesha kwamba utalii kwa mwanafunzi kujifunza ni lazima, kwa sababu endapo utajifunza utalii utaweza kuimarisha vile vyanzo vya kuwepo kwa utalii nchini kwetu. Mfano, kama unajua kwamba chanzo cha kuwepo utalii nchini kwetu ni hivi kuwepo kwa national parks, hizi mbuga za wanyama, Game reserves. Kwa hiyo kama mwanafunzi ukifundishwa toka huko shuleni umuhimu wa utalii, wewe mwenyewe utaweza kupreserve zile national parks ili kuimarisha utalii uwepo nchini mwenu. Kingine ya kwamba utasaidia katika kuijenga jamii, mfano vile kama kujikita katika economic activities mbalimbali ambazo zinasaidia kuimarisha nchi yako, kueneza utalii, yani kama vile kumhamasisha labda watu wajiunge labda katika kuimarisha labda usafi kwenye hizo mbuga za wanyama, kuimarisha labda yani chochote. Mwanafunzi lazima ujifunze utalii.
Utalii unaweza kuwa unatupa faida gani sisi kama nchi?
Utalii unatuletea sources of revenue, zile national parks kama serikali inaenda kukusanya mapato yake pale, ambayo zinaweza zikasaidia katika kuunda maendeleo katika jamii yetu, mfano maendeleo ya hizi infrastructures, hizi roads, railways, transport, inatokana na kipato ambacho tunapata kutoka pesa za kigeni wanazokuja watalii nchini kwetu. Pia utalii unatupatia employment opportunities kwa watu nchini kwetu. Ili tuondokane na umaskini, lazima watu nchini kwetu waweze kuajiriwa katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tukiwepo kama hizo game reserve, national parks, kupokea watalii ni ajira hizo ambazo zinasaidia mtu kutokuwa na maskini na kuimprove living standard life yake ya maisha yake.